Kama watu hawana uelewa, si mnaongea na watu wa TRA wanakuja kule na maafisa biashara wanatoa elimu kwa wafanyabiashara wetu. Mlimuomba kibali lini mkurugenzi kwamba tunamuomba afisa biashara aje kunitembelea kwenye kata yangu, aone wafanyabiashara wangu, awape elimu, awape semina ya umuhimu wa kulipa kodi? Kwa kuna mahali kuna kauzembe, Mheshimiwa Mwenyekiti, kapo. Na tena kata zingine unakuta ni kata kabisa, kata unaona hii ni potential, lakini mapato yake yako chini. Kwa hiyo mimi niombe mwenyekiti, pamoja na kikao chako hiki bado muendelee kukazia swala la mapato. Hatuwezi kuwa na maendeleo, tuna mambo mengi ya kufanya hapa kama halmashauri. Tuna soko letu lile tunatakiwa tulifanyie ukarabati, tuna stendi, tuna jengo lile linatakiwa lijengwe pale kwa ajili ya kitega uchumi kile pale Nyerere Square. Yanashindikana kwa sababu mapato ya ndani. Hatuwezi kusubiri serikali kuu kwenye kila kitu. Lazima kama halmashauri, nguvu ya halmashauri ni mapato yake. Ndio maana ilifika wakati kuna halmashauri zilikuwa zinafutwa kwa sababu mapato hamna mchango wote. Sasa sisi hatuko tayari kuona halmashauri yetu inafutwa.
Ni kweli.
Sasa lazima muwe wakali, waheshimiwa madiwani, mkurugenzi lazima uwe mkali. Na mimi kwa kweli nitakuwa mkali. Lakini kama watu kuna mahali wanakwama, wanahitaji ushauri, sisi tupo kuwashauri, kuwasaidia. Kwa hiyo mimi ni la kwangu nilotaka niliseme kwenye kikao cha leo, kwa sababu cha leo ni kikao kazi.
Ndio.
Nadhani kesho kwa sababu ndio kikao ni baraza, nitapata nafasi ya kutoa salamu rasmi za serikali kesho.
Baraza. Sawa.
Leo niliona nije tu nilikazie hili.
Umefanya.
Ajenda yangu mimi ni moja. Kama nitakuwa nimekosea mtaniwia radhi waheshimiwa madiwani, lakini niliona nikazie swala la mapato.
Hapana, hapana. Asante, asante sana.
Tuna mambo mengi ya kufanya, lakini changamoto ni hiyo kwamba tunashindwa kwenda mbele kwa sababu mapato yako chini. Mkurugenzi wa watu tukisema peke yake aseme, inawezekana wamemzoea sana. Sasa lazima na nyinyi muwe wakali kidogo ili wajue msukumo na mkazo wa baraza hili. Kuweni wakali.
Sawa, sawa.
Kuweni wakali waheshimiwa madiwani kwenye swala la mapato. Tuna mambo mengi kwenye kata zenu, mna mambo mengi ambayo unasema hii jamani, jambo la milioni 2 linasubiri serikali kuu. Lakini mapato yangekuwa mengi, naweza tu mkurugenzi hapo akaendozi mkapewa mambo yakaenda. Kwa hiyo tusaidiane kwenye hili.
Sawa, sawa.
Na mimi kwa kweli mkiona huko watendaji wenu tunaanza kuwavutavuta, hata kama unampenda kwenye kata yako, mtatuia radhi kwa sababu atakuwa hajamiti quality ambazo tunazitaka za utendaji wake.
Ndio. Sawa. Sawa.
Utendaji wake ni pamoja na mapato. Lakini vile vile mtazungumza hapa kuhusu swala la lishe. Msisahau swala la lishe mashuleni. Na lenyewe mlitie pia swala la ukatili na unyanyasaji wa kijinsia. Haya mambo ni muhimu sana. Muyaweke kwenye mipango yenu ili na nyinyi mshiriki kwenye mambo haya. Kwa sababu tunataka performance ya elimu, yani wanafunzi wetu wafaulu. Wanafaulu vipi? Kama watakuwa hawaendi shule kwa sababu ya mimba nyingi mashuleni, kama hawaendi shule kwa sababu ya kulawitiwa na kunyanyasika kijinsia, kama watakuwa hawaendi shule kwa sababu ya njaa mashuleni, hatuwezi kupata performance nzuri. Kwa mimi niombe katika baraza lenu hili na haya msiyasahau kwenye kuyajadili na kuyawekea mipango. Baada ya kusema haya, mimi nashukuru.
Nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa mjadala mrefu, lakini jamani watendaji tuliopeana maelekezo, tumepewa maelekezo na mkuu wa wilaya, tumepeana maelekezo hapa wakati wote, lakini shida yetu kubwa, mambo hayaendi mpaka tunafika mahali tunalaumiana kwamba fulani hajalipwa, fulani analipwa, ama shughuli haziendi. Kama tunavyoona kwenye halmashauri yetu ni kwamba kila jambo linaloweza kwenda linawezeshwa na fedha. Tuendeleeni kubuni vyanzo vya mapato, lakini hivi ambavyo vipo tuvisimamie, na kila mmoja aende kule akijua kwamba ana wajibu kwenye halmashauri hii, asimamie ukusanyaji wa mapato kana kwamba anajifahamu na uhakika kwamba hapa kwa kila mmoja, kila mmoja ana shughuli anayoifanya. Kama hufanyi biashara unafanya shughuli ya kilimo. Kama hufanyi kilimo unafanya shughuli ya ufugaji. Je, jiulize sasa katika hiyo nafsi yako, wale ng'ombe wako unawaachia holela? Ile biashara yako huikagui?
Huisimamii?
Wanwe angalau na wao leo wasitoke nini tupu.
Kama unaweza kusimamia biashara yako, simamia basi na hii kazi uliyokabidhiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndiyo iliyokupa kibarua hicho na riziki unayoipata, ili mambo yaweze kwenda.
Mimi huo ndio ushauri wangu.
Yale tunayodaiwa kwenye sala yetu, maendeleo kwa ajili ya wananchi, basi tutekeleze. Tunatekelezaje? Tunatekeleza kwa kuwa tuna pesa. Kama hatuna pesa, mambo hayo hayatekelezeki. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake, kwa kazi aliyoiagizwa, hebu aende akafanye kazi, atekeleze wajibu wake. Tusifike kila wakati hapa kugombana. Basi tufike wakati mwingine kwenye kikao kama hiki tunapongezana, tunamaliza, tunaondoka. Kwani hilo haliwezekani? Basi naomba kila mmoja akawajibike kutekeleza wajibu wake, na ndiyo hayo pia yataipendeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini yanampendeza sana Mungu kwa kila mmoja kuwajibika kwenye nafasi yake. Baada ya kusema hayo, naomba nitamke kwamba kikao hiki tumekiahirisha mpaka wakati mwingine. Asante sana.
Mtakuja sikia mabadiliko makubwa kata ya Ngulwi, na nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na mkurugenzi, hilo ameliona na wameshalitafutia ufumbuzi tayari. Kwa hiyo hilo msiwe na wasiwasi, kipindi kijacho hamtasikia changamoto tena kuhusu kata ya Ngulwi katika masuala ya afya. Na nisikitike kusema kata ya Ngulwi toka ianzishwe mpaka leo haina huduma za afya, lakini kipindi kijacho mtaona maendeleo yake mazuri, kwa sababu tayari halmashauri ishafanya mambo ambayo ni mazuri. Katika habari ya milioni 234 kwa ajili ya barabara, ni kweli kabisa kata ya Ngulwi mmeona hali halisi ya mvua. Kule kuna barabara za mteremko, magari yanatoka huku mjini kwenda Mombo kuchukua madini ya ujenzi kupitia barabara ya Ngulwi, lakini kwa ajili ya mvua imekuwa vigumu kupata mapato. Lakini sasa hivi tuna mikakati ambayo nitahakikisha kata ya Ngulwi kamwe hamtosikia habari upungufu wa mapato tena. Tuna chanzo kizuri, tutakwenda kusanya mapato na tuna kamati yetu nzuri kwa ajili ya mapato. Kwa hiyo naomba mfanye subira kidogo, mtapata majibu mazuri, hela zitakuwa ni nyingi.
Haya,
Mwezi wa 9 mwaka jana, kamati ya fedha ikiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri, ninyi wote mlikuja Ngulwi Chumbageni kwa ajili ya matatizo ya zahanati ile. Tumekaa tufanye mikakati mingi sana mizuri kwa ajili ya utengenezaji wa zahanati ile, lakini ilifikia hatua tukakwama, na bahati nzuri taarifa imeleta kwa halmashauri. Baada ya kuleta halmashauri, Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi wamefanya juhudi kubwa sana, na hata jana tulikuwa na kikao kwenye ofisi ya Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ajili ya utaratibu huo. Nafikiri Mheshimiwa DC ameongea mambo mengi sana, mmesikia hapa, akasema mwenyekiti ambaye kazi yake ni migogoro na hasaidii wananchi wala anakwamisha maendeleo, huyo hatufai. Hayo mambo yamezungumzwa, na bahati nzuri kamati ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri iliyaona hayo. Ndio maana nikasema mkurugenzi amechukua hatua nzuri na mwenyekiti amechukua hatua nzuri. Si muda mrefu mtaona mabadiliko kata ya Ngulwi na itakuwa ni mfano kwa sisi wote hapa. Mambo yatakuwa ni mazuri, naomba mnivumilie, subira yavuta heri.
Serious, hatuwezi kwenda mbele kama hatuna pesa, na pesa tusitegemee kutoka huko, tuanze na sisi wenyewe tunafanya nini? Huo ni utani. Na kwenye kuwajibishwa, aanzie namba 1 kushuka wote na mlezi. Lazima wawajibishwe, haiwezekani. Hatuwezi kufika. Kwa sababu kama kiongozi yupo pale anaona kitu hiki, anafanya nini? Na kwa nini asiende kusimamia pale? Tusipepese macho, tuambizane ukweli, ndipo tutafika.
Mwongozo wa kikanuni sasa kwamba kama mheshimiwa diwani kama walivyoshauri hapa, na yeye ni mwenyekiti wa mapato, sasa limeshindikana hili. Sasa tupate mwongozo wa kikanuni kwamba yeye anawajibikaje kwenye hili, kwa sababu wengine tayari barua washapata. Sasa kama nimeshindwa mimi kusimamia, mwongozo unasemaje juu ya hili?
yeye tunampeleka.
Habari, naitwa Ikupa Mwasioge, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya wilaya ya Lushoto. Leo tulikuwa na kikao cha baraza la kata robo ya tatu, na ajenda kubwa ambayo ilichukua nafasi kubwa ni swala zima la mapato. Katika robo hii mapato ambayo yalitakiwa kuweza kukusanywa katika kata ilikuwa ni jumla ya shilingi milioni 25 na watumishi wameweza kufanya Zaidi watendaji wa kata tumeweza kufikia 114%, maana tumevuka ile lengo ambalo lilikuwa limekusudiwa katika robo hii. Lakini bado baadhi ya kata 6 zenyewe ziko chini ya lile lengo ambalo watakao wafikie katika robo hii, wafikie asilimia mia, ile 100% katika maeneo yao. Kwa hiyo kuna kata 6 ambazo ziko chini kimapato na hawajafikia katika robo hii, hawajafanya vizuri. Lakini kuna kata 14 ambazo zenyewe ziko zaidi ya 100%. Kwa hiyo tunapongeza na ameona pongezi ambazo zimetolewa pia na waheshimiwa madiwani mahali pale kupongeza kata zile zote ambazo zimefanya vizuri. Lakini hizi kata ambazo hazikufanya vizuri, hizi kata 6, hatua zinaendelea kuchukuliwa dhidi ya wale watendaji wote, ikiwa ni pamoja na kuwaita, kuwaonya, lakini kuendelea kuwasimamia kwa karibu, na tumeendelea kuwa na ufuatiliaji wa karibu tukitumia wale walezi wa kata ambao ni wakuu wa idara katika kata hizi, ili kuhakikisha tunafikia yale malengo ya kufikia 100% ya bajeti ya halmashauri ambayo tunapaswa kukusanya bilioni 2.2 katika nukta nane, bilioni 2 na milioni 800 ndio bajeti yetu yote kwa ujumla. Kwa hiyo tunataka kuweza kushikamana kupitia hawa watendaji wa kata ili kuweza kufikia, maana mapato ndio uti wa mgongo wa halmashauri, na hiyo ndio ajenda kuu katika kuhakikisha halmashauri inaweza kukusanya mapato ili iweze kujitegemea, lakini kuweza kutoa huduma kwa wananchi wa halmashauri wilaya ya Lushoto na taifa kwa ujumla. Na tumeona katika kikao chetu Mheshimiwa mkuu wa wilaya pia amefika, ameona waheshimiwa madiwani jinsi ambavyo waheshimiwa anasimamishwa mmoja mmoja na kuweza kuelezwa bila hofu. Kuna mwingine ameelekezwa kabisa huyu apelekwe kwenye maadili, kamati ya maadili, kwa sababu ameshindwa kusimamia katika kata yake mapato yale vizuri. Kwa tumeona ilikuwa ni taarifa ambazo ziko wazi, na Mheshimiwa mkuu wa wilaya amesisitiza kwamba kama kutakuwa na mtendaji ambaye hajafanya vizuri, yani ameshindikana katika mapato, basi yeye ina maana hiyo kazi ya kuwa mtendaji hawezi, maana jukumu kubwa la kwanza la mtendaji ni kukusanya mapato. Kwa hiyo huyo mtu arudishwe masijala. Kwa hiyo tayari, kwa sababu watendaji na wenyewe wameona na wameona niliwaita, na kuna maelekezo ambayo tumepatiana na mikakati kuhakikisha kabla ya tarehe 30 mwezi huu niweze kuona matokeo, kwa sababu kupitia kata ndio mwisho wa siku na mapato katika halmashauri tunakusanya yote kwa ujumla, tunafikia yale malengo.